Na kwa madhumuni ya mjadala wetu huu tutaongozwa na kanuni ya 64 ya kanuni za kudumu za Bunge.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taratibu za kikao hichi sasa kiko wazi na ushafahamiana.
Kamati ya Katiba, Sheria na Utawala ya Bunge la Jamhuri ya Muungano,
Mtoa hoja, msemaji wa serikali ndio yuko tayari kwa ajili ya kuelezea suala zima la marekebisho hayo ya katiba.
Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Makamu wa Rais, Masuala ya Muungano, Waheshimiwa wabunge wenzangu, Waheshimiwa mawaziri wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Waheshimiwa wawakilishi, Waheshimiwa makatibu wakuu, watumishi wengine waandamizi wa SMZ, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Kama nilivyojitambulisha, mimi mwenzenu naitwa Samuel Sitta, Waziri wa Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Nasimama hapa kwa niaba ya waziri wetu wa Katiba na Sheria ili kuwasilisha mada hii inayohusu mswada ulioko mbele ya Bunge la Jamhuri kuhusiana na utaratibu wa kufikia mabadiliko au katiba mpya. Waheshimiwa, niseme tu kwa utangulizi kwamba mikutano kama hii inafanyika katika vituo vitatu. Kituo kimoja ni Dodoma lilipo Bunge, kituo kingine ni Dar es Salaam, wenzetu walianza jana, na kituo hiki ndio cha Zanzibar. Lengo ni kuelimishana kuhusu mswada huu muhimu katika historia ya nchi yetu, ili tuelewe tu utaratibu unaokusudiwa kuhusu kutungwa kwa sheria mpya itakayosimamia sio tu mabadiliko ya katiba mwaka huu, lakini ndio itakayokuwa sheria ya kudumu itakayowezesha kufanya mabadiliko katika katiba ya Jamhuri ya Muungano. Ndio maana baadhi ya maneno yanasema mabadiliko, hata kama hii katiba itakayotungwa itakuwa ni katiba mpya, lakini yametumika maneno mabadiliko kwa makusudi kuonesha kwamba sheria hii haitungwi kwa ajili ya mabadiliko ya mwaka 2011 tu au mchakato unaoanza 2011. Hapana, itadumu na itasaidia mabadiliko ya baadaye. La pili kubwa la kusema hapa ni kwamba mchakato huu utakuwa mrefu. Inakusudiwa kwamba tukijaliwa ifikapo sikukuu ya Muungano mwaka 2014 ndio hiyo katiba mpya iweze kutangazwa rasmi. Na nadhani mkinifuata katika mswada huu mtaona kwamba hakika ipo kazi kubwa ya kuwashirikisha wananchi wote wanaopenda kushiriki waweze kuchangia katika kwanza kwenye mswada huu, lakini baadaye kwenye mswada halisi wa katiba. Kwa hiyo huu ulioko mbele yetu sio mswada wa katiba. Huu ni mswada wa kuelekeza taratibu za kubadili katiba ndani ya nchi yetu. Hili ni muhimu sana kwa sababu baadhi ya watu walianza, baadhi ya wananchi wanazungumzia kama kwamba hiki kilichopo ndio mabadiliko ya katiba. La hasha. Hapa ni utaratibu jinsi gani sasa hivi kiu cha wananchi kuhusu kubadili katiba kiweze kujibiwa na baadaye iwe ndio mwongozo kwa mabadiliko yanayofuata. Mswada uko katika sehemu sita na nitazifafanua kwa kufuatia hotuba rasmi ya Waziri wa Katiba na sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, mswada huu unapendekeza kutungwa kwa sheria ya mabadiliko ya katiba ya nchi ya mwaka 2011, na chimbuko la mswada huu ni hotuba ya salamu za mwaka mpya za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa wananchi aliyoitoa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka jana, ambapo alielezea na kuwaeleza wananchi kuhusu dhamira ya serikali kuanzisha mchakato wa mabadiliko ya katiba ya nchi utakaohusisha wananchi wote. Pamoja na hotuba hiyo, mabadiliko ya katiba ya Zanzibar ya mwaka 84 yaliyogusa baadhi ya ibara za katiba ya Jamhuri ya Muungano, na tatu, madai kutoka kwa wananchi kadha wa kadha yakitaka katiba ya nchi iangaliwe upya kwa kuzingatia sasa kwamba imepita miaka 50 tangu uhuru wa Tanganyika mwaka 61. Kwa sababu zote hizo, Rais aliahidi tarehe 31 ile Oktoba, tarehe 31 Desemba mwaka jana kwamba ataanzisha mchakato wa kutungwa kwa katiba au kufanyiwa mabadiliko katiba iliyopo kuweza kupata katiba ambayo inakwenda na wakati. Kwa hiyo madhumuni ya mswada huu ni kutoa mapendekezo ya kutungwa kwa sheria mabadiliko ya katiba na kuweka utaratibu wa kukusanya maoni ya wananchi kuhusu mabadiliko ya katiba ya nchi. Hapo hapo kuweka mfumo wa kuratibu na kukusanya maoni ya wananchi na pia kuweka utaratibu wa kuwapo kwa majukwaa ya kuhuisha rasimu ya mswada wa katiba hapo baadaye na kuandaa na kuwasilisha ripoti kuhusu katiba mpya ya nchi, utaratibu wa kuunda bunge la katiba, utaratibu wa kutoa elimu kuhusu masuala yote haya kwa wananchi na kukubali au kukataa katiba itakayokuwa imepitishwa na bunge la katiba kwa kura ya maoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije kwenye maudhui sasa. Waheshimiwa, kama mnavyofahamika, kabla ya muungano wa Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, kila nchi ilikuwa na katiba yake. Katiba hizo zilipatikana kutokana na utaratibu ulioshirikisha watu mbalimbali kwa kadri ya desturi na kanuni za wakati huo. Kwa upande wa Tanzania bara kulikuwa na katiba ya uhuru ya mwaka 1961. Katiba hiyo ilitokana na mkutano uliofanyika Uingereza mwezi Machi mwaka 1961 katika ukumbi. Baada ya kupitishwa kule, baada ya kuelezana kule, ikaletwa sasa katiba ikapitishwa katika ukumbi wa Karimjee, Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, katiba ya uhuru ya mwaka 1961 ilidumu kwa muda wa mwaka mmoja tu. Baada ya hapo, serikali ya Tanganyika ilitoa waraka wa serikali namba 1 wa mwaka 1962 ambao ulipendekeza Tanganyika kuwa jamhuri na hivyo kutungwa kwa katiba ya Jamhuri ya Tanganyika ya mwaka 62, katiba ya pili hiyo, katiba ya uhuru, halafu sasa katiba ya Jamhuri ya Tanganyika. Chama cha TANU, wakati huo chama tawala, katika Mkutano wa mwaka 63 kiliamua kwamba Jamhuri ya Tanganyika iwe nchi ya mfumo wa kidemokrasi wa chama kimoja. Wakati tume hiyo ikiendelea na mchakato wa kukusanya maoni ya wananchi wote wa Tanganyika, ndipo yakatokea mapinduzi ya Zanzibar Januari 12 mwaka 64. Yalipotokea mapinduzi, haikuchukua muda jamhuri hizo mbili zikaungana mnamo tarehe 26 Aprili mwaka 64, miezi takriban mitatu hivi baada ya mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sote tunatambua kwamba Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitungwa mwaka 1977. Kutungwa kwa katiba hii ni matokeo ya mapatano ya muungano kati ya Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Nchi hizo mbili zilikuwa zimeungana na katika kipindi cha miaka mitatu, 13, 64 mpaka 77, 13, ikaonekana haja ya kuwa na katiba moja itakayotawala mambo ya muungano. Lakini kabla ya kufanya hivyo, iliundwa pia tume ambayo ilitangazwa kwa gazeti la serikali namba 38 mwaka 77. Tangazo hilo liliorodhesha wajumbe wa tume hiyo. Sambamba na kuteuliwa wajumbe wa tume, rais pia aliwateua wajumbe wa bunge la katiba kutoka pande zote mbili za muungano. Tangu katiba ya Jamhuri ya Muungano, katiba ya tatu hiyo sasa wa Tanzania ilipotungwa mwaka 77, imefanyiwa marekebisho mara 14 kwa kuzingatia matukio kadha wa kadha. Kwa mfano, kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuandikwa kwa katiba ya Zanzibar mwaka 84, kupanuka demokrasia kwa kuzingatia vipengele vya haki za binadamu ambavyo ilihitajika viingie katika katiba, kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa mnamo mwaka 92. Aidha, katiba hiyo kwa kiasi kikubwa imekuwa na uhusiano na matukio makubwa yafuatayo, ukianzia historia: uhuru wa Tanganyika, mapinduzi ya Zanzibar, muungano wa jamhuri mbili, historia ya kuanzishwa na kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kung'atuka kwa baba wa taifa kama rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano, maendeleo ya haki za binadamu nchini na kimataifa, na jitihada mpya za kujenga demokrasia ya vyama vingi vya siasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, licha ya mabadiliko makubwa yaliyofanywa katika katiba, bado kauli ya kutaka katiba mpya imeendelea kusikika nchini baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 95. Mnamo mwaka 98 serikali ilitafakari hali hii na kuunda kamati ya kitaifa ya kuratibu maoni ya wananchi kuhusu katiba kwa ujumla kupitia waraka wa serikali namba 1 wa mwaka 98. Tume hiyo ilifanya kazi na kuwasilisha ripoti yake kwa Mheshimiwa Rais tarehe 20 mwezi Agosti mwaka 99, mwaka
Unasubiri yuko hapo nyuma.
99 ndio. Mapendekezo mengi ya tume yalikwisha fanyiwa kazi.
Awadhi yule pale bado kapata yule kama.
Hali ilivyo ni kwamba licha ya katiba ya Jamhuri ya Muungano kufanyiwa mabadiliko mara 14, bado pia Yameendelea kuwepo matukio mengine mapya ambayo kwa namna moja au nyingine yamehitaji kufanyika kwa mabadiliko kuzingatia hali halisi ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sote tunakumbuka kwamba mnamo mwezi Agosti mwaka 2010 Baraza la Wawakilishi la Zanzibar lilifanya mabadiliko ya 10 ya Katiba ya Jamhuri ya Katiba ya Zanzibar ambayo yaliwezesha kuundwa kwa serikali ya Umoja wa Kitaifa Tanzania Zanzibar. Pamoja na mambo mengine, mabadiliko ya katiba ya Zanzibar yaligusa baadhi ya vifungu vya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77. Kwa hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo ya mabadiliko ya katiba yaliyotolewa na Chama cha Mapinduzi mwaka 1983-84 yakiwa ni maandalizi ya Baba wa Taifa Rais Mwalimu Julius Nyerere kung'atuka, mapendekezo hayo yaliundiwa nayo Tume ya Nyalali na baadaye kamati ya Jaji Kisanga ya mwaka 98, na yote haya yalizingatia serikali kufanya mabadiliko katika katiba. Hata hivyo, kuna baadhi ya mapendekezo ambayo serikali iliyakataa moja kwa moja au iliahirisha utekelezaji wake. Hivi sasa serikali imeona ni wakati mwafaka wa kufanya tathmini ili kuona kama sababu zilizoifanya serikali ikaahirisha utekelezaji wa mapendekezo hayo kama bado zipo, na kama hazipo, mapendekezo hayo sasa yanaweza kukubalika baada ya muda kupita. Tarejesha sasa hadhara hii kwa mwenyekiti wetu ili tuendelee na majadiliano. Nawashukuru sana kwa utulivu na tuko tayari kufafanua hapa na pale ambapo pengine hatukuweza kueleza vizuri. Asanteni sana.
Haya, mpenzi msikilizaji wa
Tunaanza kuchangia na mchangiaji yote atakayesimama aseme jina lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza ni kushukuru wewe na meza yako kubwa hapo kwa kutuletea rasimu hii ya mapendekezo ya mswada wa marekebisho ya katiba au sijui ya katiba mpya.
Wanasema hawapo. Jina hujataja kwanza.
Jina langu naitwa Hamza Hassan Juma, mjumbe wa Baraza la Wawakilishi, mwenyekiti wa kamati ya kusimamia ofisi za viongozi wakuu wa kitaifa.
Hamza Hassan.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza mimi nataka nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusikiliza na kukisikia kilio cha wananchi wote wa Tanzania wakiwemo Wazanzibari kuhusu haja ya kuwa na katiba mpya. Na leo hii tumeanza kupata huu mswada, ingawa kuna mapungufu mengi. Na mapungufu hayo mimi kwa ushauri wangu nahisi huu mswada haujafika muda wa kupelekwa bungeni mwezi Juni. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiangalia mswada huu, mapungufu ya mwanzo, kwanza ninavyohisi mimi, kwa sababu simo serikalini, ninavyohisi mimi serikali haikushirikishwa, serikali ya Zanzibar haikushirikishwa kikamilifu katika rasimu ya huu mswada. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hivyo kwa sababu ukiangalia hata haya maandiko au hii draft ya mswada, basi sidhani kama mwanasheria wetu mkuu wa Zanzibar na wanasheria wetu wa Zanzibar kama wameshirikishwa katika draft ya mswada huu, na kama wameshirikishwa, basi nitaka niseme certificate zao zote waniletee hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kwanza, huu mswada umeandikwa kwa Kiingereza. Ingelikuwa huu mswada unapelekwa Tanzania bara peke yake, ingelikuwa sahihi, kwa sababu kule wenzetu bungeni miswada inapelekwa kwa lugha ya Kiingereza. Lakini kwa Zanzibar sisi miswada yetu inaletwa kwa lugha ya Kiswahili, na makubaliano yetu lugha ya Kiswahili ndiyo lugha ya taifa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia hata mwezeshaji wetu au mtoaji wetu mada alivyokuwa akizungumza kitafsiri pale Kiswahili huu mswada, kuna mambo ambayo tumeona na mapungufu humu katika huu mswada wenyewe. Sasa ndiyo maana nikasema kwamba huu mswada kama ungeletwa Kiswahili, pengine haya mapungufu ambayo tunayoyaona pengine tusingeyaona. Lakini mswada umeletwa kwa Kiingereza ili tuje tuambiwe kwamba katika tafsiri pale hamkufahamu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwanza nahisi kwa sababu katika maelekezo tunayoyapata kwamba huu mswada umepelekwa bungeni kwa hati ya dharura, lakini hapa mwezeshaji wetu hakutueleza. Sasa labda baadaye aje atueleze, je, mswada huu unapelekwa bungeni kwa hati ya dharura au unakwenda katika utaratibu wa kawaida? Kwa sababu mswada huu kama unapelekwa bungeni kwa hati ya dharura, hakuna haja ya kuwa na hati ya dharura, kwa sababu muda wa kawaida upo ambao siku 21 ambao mswada unapelekwa katika utaratibu za kikawaida. Sasa hili labda mwezeshaji baadaye asaidie maelezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikisema mswada huu urejeshwe tena, kwanza urudi katika kabineti ya Zanzibar, yatolewe mapendekezo, uende kwa wanasheria wetu, halafu alau na sisi wajumbe wa Baraza la Wawakilishi alau tujue nini ambacho serikali yetu inapeleka kule. Mheshimiwa Mwenyekiti, mswada huu na marekebisho ya katiba tunasikia tu katika vyombo vya habari, midahalo. Tulimuuliza kwa waziri wetu wa katiba na sheria wakati tunachangia hotuba ya rais. Mimi nilimuuliza, Mheshimiwa, mbona katika hii michakato inayoendelea sasa hivi, nilipokuwa nikichangia katika michakato inayoendelea katiba hapa Zanzibar, mbona tuko kimya sana? Tuna matayarisho gani? Serikali ina utaratibu gani? Matokezeo yake leo ndo tumeitwa tena kupitia kwenye vyombo vya habari. Hakuna hata mwakilishi mmoja au mjumbe wa Baraza la Wawakilishi aliyepelekewa barua kwamba leo aje kwenye kikao. Wengi unaona hapa labda mawaziri, lakini kwa wawakilishi wengi nimewapigia simu mimi alfajiri ya leo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, inapokuwa jambo muhimu kama hili la nchi, chombo cha kutunga sheria Zanzibar ni Baraza la Wawakilishi, tunaliweka kando, halafu leo kamati ya bunge eti ya katiba na sheria ndio inakuja kutuletea mswada huu, na sisi wajumbe wa Baraza la Wawakilishi tutoe maoni yetu. Maoni ya wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, mswada huu urudi serikalini, urudishwe SMZ, ukafanyiwa marekebisho na wanasheria wetu. Mwanasheria wetu mkuu ashirikishwe kikamilifu, kwa sababu wakitoa maoni aliyokuwa sio, sisi ndio tutakaye muadhibu pale Baraza la Wawakilishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikija katika mswada pati namba 1. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa bahati mbaya mimi Kiingereza sijui, lakini nitasoma hivyo. Hii sehemu ya kwanza, hii namba 2 inasema this act shall come into operation on the first day of June 2011. Hii hatukubaliani nayo. Hakuna haja ya kuharakisha. Mimi nadhani sitaki nimkosoe rais wetu, lakini labda pengine zile pressure za kina Dr. Slaa, lazima katiba mpya, maandamano, asitishike na mambo hayo. Wale walikuwa wanatoa tu kilio chao. Mswada huu uje polepole, na kwa kuwa hii sheria inataka ije ifanye kazi mwaka 2014, mwaka mmoja kabla ya uchaguzi, mimi nafikiri tunao muda wa kutosha. Nendeni bungeni, kafanyeni kazi ya kupitisha miswada katika kupitisha budget. Baada ya hapo kuanzia Oktoba, naamini serikali mbili zitakuwa zimeshakaa, zimeshashauriana ili huu mswada uje polepole na sisi tuweze kutoa maoni yetu kama Wazanzibari kwa utulivu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuja, sichangii huu mswada kama nishaukubali. Lazima nieleweke. Msije mkaona labda naingia kwenye mswada kuchambua mkaja mkaona nishaukubali, bado sijaukubali. Lakini nazungumza haya mapungufu, ndio maana nikasema Serikali ya Mapinduzi Zanzibar haikushirikishwa kikamilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, part 3.
Part 3 section 5 inasema the president may upon consultation with the president of Zanzibar and with the advice by the Attorney General. Sasa hapa uko mbele sitaki kwenda sana, lakini nataka hapa kukosoa. The president may upon consultation, may anaweza kosa. Rais wa Jamhuri ya Muungano lazima, shall, lazima ashauriane na rais wa Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa nataka kutoa mfano kama ulivyoutoa wewe. Hapa umetutolea mfano kwamba hii katiba marekebisho au muundo wa katiba mpya, umeangalia Kenya wenzetu wamefanya vipi, sijui Uganda, sijui Uingereza, sijui wapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wao wote tofauti, si wao hawakuungana, sisi tumeungana nchi mbili tofauti na nchi zenyewe bado zipo. Kwa hiyo ina maana hiyo mifano mliokwenda kuichukua huko ndio maana mkafanya makosa haya. Mlisahau kama huku kuna Zanzibar na hiyo ni nchi kamili ina utawala wake kamili. Kwa ina maana ndio maana mkenda mkaangalia kasoro hizo au mifano ya huko, mkaja mkatuletea mambo kama haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hayo marekebisho ambayo baada ya serikali nafikiri kipelekewa serikali ya Mapinduzi Zanzibar marekebisho. Kwa hiyo swala la Mei hapa nataka liondoke ije shall, kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lazima ashauriane na Rais wa Zanzibar baada ya kupata ushauri wa Attorney General, tena ma Attorney General wote wawili wa Zanzibar na bara. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiendelea kidogo katika mswada huu, na ndio maana nikasema Zanzibar haikushirikishwa. Hapa nakuja pati hii, part 3 section 3 ukurasa wa 6 inasemaje hapa? Hapa kwanza wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kama nilivyosema hawakuhusishwa kabisa wala hawakutajwa, isipokuwa wametajwa pale ambao hawaruhusiwi kuwemo. Unaona tatizo hilo? Pale ambapo wajumbe wa Baraza la Wawakilishi hawaruhusiwi kuwemo ndo walipotajwa, na tena pia wametajwa kimakosa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa anasema kifungu cha 3A, member of, yani hawa ndo watu ambao hawaruhusiwi kuingia katika hiyo commission. Namba 1, a member of parliament, yani mbunge huyo, a member of people representative. Nani huyo? Mtu kama huyu hapa Zanzibar hapana. People's representative hapa, member of the house of representative, sio people of representative. Kwa hiyo ina maana hata mwanasheria wa Tanzania bara alioandika hii, ina maana hata ili baraza la wawakilishi linavyoitwa wale wajumbe wake hawajui. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ndio maana nikasema, maana haya yote ninayozungumza ndio inarudia, ina recall ile hoja yangu kwamba irudishwe SMZ ikafanyiwe marekebisho au ikatiwe nyama. Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea tena. Alafu hapa inasema watu ambao wasiohusika kuingizwa katika kamisheni hiyo.
Muda unaendelea.
Asante Mwenyekiti.
Unamaliza.
A non-citizen of Tanzania. Non-citizen of Tanzania. Mtu ambaye sio Mtanzania. Hii mswada umekuja kwa Kiingereza. Sasa ina maana unaposema non-citizen of Zanzibar, of Tanzania, huu mswada moja kwa moja ungekuja kwa lugha ya Kiswahili 100%. Sasa leo huku unakataa, huku unakubali. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mswada una mapungufu mengi. Nakuja Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenyekiti B. Sasa hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, haiwezekani katika suala hili la marekebisho ya katiba au katiba mpya kukawa kuna mwenyekiti anatoka upande mmoja na makao mwenyekiti atoke upande mwingine. Hapa anatakiwa aweko mwenyekiti na mwenyekiti mwenza, kwa sababu vinginevyo hapa ina maana ndio itakuwa ile upande mmoja kumburura upande mwingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nina mengi, lakini kwa kuwa umenipigia kengele na naheshimu meza yako, lakini na mimi naamini na meza itaheshimu mawazo yetu vile vile.
Haya.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Asante sana, asante. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwanza nashukuru kwamba miongoni mwa mambo ninayoshukuru, moja ni kwamba Mheshimiwa Samuel Sitta yupo na ndio aliowasilisha mswada huu. Nilifikiria Mheshimiwa Mwenyekiti kanisaidia pale. Jina langu naitwa Othman Masoud, natoka ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali Zanzibar. Nasema nashukuru kwa sababu kwa sifa yake ya kwamba ni mtu ambaye ni open minded. Lakini la pili, kwa sifa yake ya pili kwamba ni mtu msikivu. Kwa hivyo naamini yale ambayo yamesemwa hapa kwa sifa hizo mbili, sioni sababu kwa nini hatoyachukua na kuyafikisha na kuishauri serikali kufanya maamuzi kwa mujibu wa maoni yaliyotolewa hapa. Lakini la pili, naomba ni leo pana wasemaji mahiri hapa, nisingependa kusema mengi, lakini niseme point labda mbili tu. Ya kwanza ni suala la katika uwasilishaji wa Mheshimiwa Waziri, na hili limekuwa likisemwa sana katika viongozi wa serikali, vyombo vya habari, vyama vya siasa, kwamba marekebisho ya 10 yamegusa katiba ya Muungano. Na najua ni katika maeneo, ni eneo moja kubwa, ni lile la Rais wa Zanzibar kuigawa Zanzibar katika mikoa bila kumshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa sababu hilo limo katika katiba ya Muungano. Lakini mimi nasema huu ni upotoshaji kidogo. Ni upotoshaji kwa sababu suala hili kwa nini liliingia katika katiba yetu? Liliingia katika katiba yetu kwa sababu ya mfumo wa chama kimoja, ambapo viongozi wa chama walikuwa pia ndio viongozi wa serikali. Katibu wa chama wa mkoa ndio alikuwa katibu, alikuwa mkuu wa mkoa wakati huo. Na ukichagua mkuu wa mkoa, maana yake unachagua katibu wa chama wa mkoa. Kwa hivyo lazima ushauriane na mwenyekiti wa chama ambaye alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wakati huo. Lakini jambo hili lilifanyiwa marekebisho kwenye katiba ya Zanzibar tokea mwaka 82, sio 84. Sheria namba 7, namba 9 ya mwaka 1982 ilikirekebisha kifungu namba 17 cha sheria cha katiba ya Zanzibar na kusema wazi kwamba Rais wa Zanzibar atakuwa na uhuru wa kuigawa Zanzibar katika mikoa na kuwateua wakuu wa mikoa, na ikafuta kwa sababu wakati ule ndio lilipoondolewa hili. Kwa hivyo suala hili si hoja wala haikuwa hoja, yalikuwa ni makosa katika katiba yetu na katika muafaka baina ya serikali mbili wa mwaka 94 ambao ulikuja baada ya tume ya Shelukindo. Hili lilikubaliwa liondolewe katika katiba zetu. Sasa Zanzibar kurekebisha makosa limekuwa ni kosa. Sasa mimi nilikuwa naomba hilo tulifanyie marekebisho. Lakini hoja ya pili ni suala la uwezo. Mimi siji kwenye content. Watu wa content leo wapo wengi hapa. Mimi nasema hoja ya msingi ambayo tutaomba labda Mheshimiwa Waziri na waandishi wa sheria watusaidie. Kwa maoni yangu mimi ni kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano halina uwezo wa kutunga sheria ya kuunda bunge la katiba, kutunga katiba nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, katiba hii imetokana na Articles of the Union kama alivyosema kwa usahihi, kwa ufasaha Mheshimiwa Waziri. Articles of the Union ndio zilizozaa katiba hii. Sasa ukiangalia kwenye katiba hii, ukisoma ibara ya 4 inayotaja mipaka ya madaraka, ukisoma ibara ya 64 ambayo inazungumzia uwezo wa bunge kutunga sheria, ukisoma ibara ya 98 inayoweka utaratibu wa namna ya kurekebisha katiba, bunge uwezo wake wa mwisho ni kurekebisha katiba hii. Hata kama itaamua ifanye marekebisho, manake inasema kifungu cha ibara 98(2) kwamba inaweza ikaondoa masharti na kuweka masharti mapya. Lakini kuna uwezo wapi? Mimi nimesoma ibara zote lakini nimeshindwa. Kwa hivyo kwa maoni yangu, na naamini ni sahihi, kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano halina uwezo wa kutunga sheria hii tu inayopendekezwa ya kuunda bunge la katiba. Mimi nadhani turudi katika mapatano ya Muungano, tukubaliane, tushauriane, halafu ndio tutakuja kama tunataka kuunda katiba mpya. Lakini hili ni jambo la msingi na lisipozingatiwa litakuwa linavunja katiba hii. Sidhani kama Zanzibar na watu wake watakubali kwamba tukiuke katiba to that extent, kwa kweli. Sasa mimi nasema nilikuwa napenda niseme hoja hii ya msingi kwamba nadhani tuipitie na mtu pengine anisahihishe hapa, madaraka hayo yametoka kwenye ibara gani ya katiba hii? Hakuna uwezo huo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hivyo mswada huu mnasema ni void ab initio, yaani tokea mwanzo bunge halina uwezo huo. Asante sana Mwenyekiti.
Asante sana kwa kututunzia muda pia.